Habari za saizi ndugu mtazamaji wa MBL Online TV, mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden, Gothenburg. Siku ya leo tumeweza kupata voice kutoka kwa mama mmoja anaishi hapa nchini Sweden ambaye hajawa na muda mrefu sana kivile. Mama huyo ametuma ujumbe wa sauti ambao ni wa majonzi akimlilia mtoto wake ambaye amechukuliwa na serikali ya Sweden. Hatujafahamu kilichotokea hapo nyuma mpaka kupelekea tukio hilo la mtoto huyo kuchukuliwa, lakini hivi karibuni tunaenda kuplay audio ili uweze kusikia kile ambacho mama anakizungumza. Voice hii imeonyesha kugusa mioyo ya watu wengi sana kulingana na kile ambacho kimeongeleka kwenye voice yenyewe. Inaonyesha wazi kwamba mama amechukizwa vya kutosha na kitendo hichi. Kama anavyosema kwenye voice hiyo, amesema kwamba alihangaika sana na watoto wake mpaka kufika hapa alipo, na hichi ambacho kimetokea kinaweza kupelekea mama huyo kuchukua uhai wake. Hivyo itahitajika yeyote ambaye atakuwa na uwezo wa aina yoyote ile ya kutoa msaada wa aina yoyote ile, basi aweze kumsaidia kama inawezekana. Inaweza ikawa na changamoto kidogo kupata mawasiliano yake, lakini kwa kushirikiana nahisi kwamba uwezekano wa kumpatia mama huyo msaada haraka iwezekanavyo kabla hajachukua maamuzi magumu inawezekana.
Mama jambo, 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 muko wazima huko? Kama muko wazima ni vizuri sana. Mama, nilitaka kukwambia hivi, ni mimi Mama Abduli. Cha kwanza naweza kusema kama niliwahi kukukwaza maisha yako, ninaomba unisamehe. Kama niliwahi kukwambia vibaya, naomba unisamehe. Mimi Mama Abduli nilikuja hapa Sweden, nawaza na kwa kusaidiwa na familia yangu. Sikuzani kama watoto yangu nabaletea bazungu. Niliteseka muda mrefu. Mimi mu maisha yangu, mama na baba walifariki Kongo, nikakomala kwa tabu, nilikomala kwa shida, na mpaka ulileo hapa Sweden chaguo langu ni kutoka kudunia. Hivi naambiliwa leo mtoto wangu sindakamwonaga maisha yangu tena, na itoshi bako wanapanga gisi batabeba ba wengine. Kwa hiyo siwezi kubali watoto yangu waende kuteseka, balizike na huyo Abduli balibeba. Mimi nachagua, naamua kimoyo, naamua roho yangu, mama yangu, napoteza maisha yangu na watoto yangu. Na hiyo ujumbe uipatie wengine. Mimi sina eko kudunia tena. Niliamua nikwambie hiyo neno sababu roho yangu inachoka, inachoka. Bora nikutaniwe na kufa na watoto yangu, bora nipoteze maisha na watoto yangu, sababu mimi nachoka. Na hii ujumbe muitumane Afrika, benye wanaweza kuwa wananijua muitumane kabisa. Mimi sina eko, sina eko tena duniani, sina eko hapa Sweden. Ndo chaguo langu, sababu naenda kuona kila siku itakuwa ni kilio, kila siku itakuwa ni kilio. Mimi niko nalia kila siku, mimi niko nalilia watoto yangu, na mimi nilikuja na watoto, bora nipoteze maisha na watoto yangu, bora nikutaniwe napoteza maisha na watoto yangu mama. Kwa hiyo nilitaka nikuachie ujumbe huo. Naanza ona duniani hakuna chochote kizuri.
Mimi nakuya kwa shida, nawaza nakuya kufurahi, kumbe nakuja kupoteza furaha yangu, kumbe nakuja kupoteza furaha yangu. Kila siku machozi. Mtoto wangu mpaka hivi leo palikuja wengine, sio ule mwenye alibeba Abduli, kulikuja wengine bapapa, na leo walikuwa wananiambia njoo wataniletea naye, kumbe walikuwa wananidanganya tena. Mie kabisa naamua mama yangu, na hiyo ujumbe yote uyapatie wenye walinaniua. Kama niliwahi kukukosea, kama niliwahi kunisikiako kibaya, mama, naomba unisamehe. Mimi ndaenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ndio atanihukumu kwa hiki kitendo naenda kufanya, sababu roho yangu inachoka, inachoka kufatana gisi niliteseka ngalimu butotoni. Nafika mwisho na hivi wanalenga wachukue watoto yangu wote. Kwa hiyo acha mimi niwawai, siwezi kubali mtoto wangu aikale mie mbali na mie. Mimi nibakie nateseka hapa Sweden, siwezi kabisa, bora tutoke duniani nendane na familia yangu. Sawa mama, na hii ujumbe usinirudishie, uisikilize, uipatie wengine wanaweza kuwa wananifahamu. Mimi sina eko tena duniani. Niliwaza wanakuya kunisaidia, kumbe wana mipango ingine mimi siwezi nikayua. Wanatafuta kuninyang'anya watoto yangu. Ndo hivyo, bora kuaje kukuta si wote tulishapoteza maisha. Afu hiyo furaha walikuwa wanalenga waipate, na njo msaada mkubwa niliona kwangu, na njo msaada mkubwa naona kwangu. Kila siku nitakuwa niko nalia, kila siku nitakuwa niko naumia, roho yangu inachoka, inachoka mama yangu. Mungu atanihukumu kwa hilo na atanihurumia, sababu roho yangu inachoka. Kila siku munyumba machozi, machozi kinatoka. Na kenye kinasababisha nafanya hivyo, niliambiliwa taba batakuyaka kubachukua ase banisaidie kulea. Sijui ni vitu gani hawa watu wananitakia. Kwa hiyo bora nitangulie na hii ujumbe ipatie wenye wananifahamu. Mama Abduli anaeko Sweden, nakwambia ni wewe mama, mubakie duniani na Mungu aendelee kuwalinda. Sina eko tena mie.
Naam, na huo ndio mwisho wa ujumbe wa sauti kutoka kwa mama yetu. Taarifa kamili za ziada kuhusu mkasa huu hazijapatikana, lakini kama wewe ni mwanamemba wa MBL Online TV, basi punde tu tunazidi kufuatilia taarifa hizi kwa ukaribu zaidi, na taarifa zaidi zikipatikana, basi utaweza kuzipata. Endelea kufuatilia MBL Online TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden, Gothenburg.